Tandika bado Davis Corner, niko hapa mtaa wa Tandika. Hapa nimemkuta babangu amekaa hapa. Baba, habari yako?
Salama, habari gani zaidi?
Nzuri. Shikamoo.
Marhaba, mzima.
Mzima. Mimi naitwa Asnati, natokea Sheikh Katoto TV. Si babangu naitwa nani?
Mimi bana naitwa Salum Bakari Shaharubua, ni mkazi wa Davis Corner.
Sawa. Kuna kitu nataka tusaidiane hapa baba, kuna swali nataka niulize.
Mm. Mm.
Watoto wakiharibika, ayo wa kike au wa kiume, mara nyingi wazazi wa kiume wanakimbilia kwamba mama ndo sababu ya mtoto kuharibika.
Mm.
Kwa sababu gani anakuwa anaambiwa mama, na akiwa baba na mama wanaishi pamoja, wote wanawalea wale watoto?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupa nafasi hii.
Mm. Mm.
Huenda ikawa ni sahihi au isiwe sahihi.
Mm.
Nasema itakuwa sahihi kwani sisi wanaume tumeambiwa ndio wasimamizi wa familia, na mama ndo tunamwachia majukumu ya kusimamia yale ambayo tunatakiwa sisi wanaume tuyasimamie.
Familia. Mm.
Mfano kama mimi mzazi, natakiwa wa kiume, natakiwa nijue kabisa mtoto anahitaji nini shuleni, mavazi, ada, chakula na kila kitu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nitamwachia mama majukumu kwamba ahakikishe mtoto anakwenda shule.
Shule.
Sasa huyu mtoto asipokwenda shule wakati mama yuko nyumbani, hapa mama itabidi alaumiwe.
Mm.
Lakini kama mama naye ametekeleza wajibu wake, amejitahidi kuongea na mtoto kampeleka shule, na mtoto kumbe shuleni tena anatoroka afiki, hapa inabidi baba naye awajibike au washirikiane kuhakikisha huyu mtoto anakaa katika njia ile.
Mm.
Wazazi wengi haswa sisi wanaume hatuna mawasiliano wakati mwingine na walimu, hatuna mawasiliano na ile jamii inayotuzunguka.
Mm. Mm.
Wapo watu wanaelewa bwana, mtoto wako anafanya moja, mbili, tatu, jambo baya, baba anaweza akadharau.
Mm. Mm.
Akidharau hapa sasa, wakulaumiwa si mama, au mama akawa anafikisha taarifa kwa baba, na mwanao huyu wa kiume ana moja, mbili, tatu, hebu fuatilia. Sasa kupuuza kule kwa mmoja wapo kati ya baba na mama, ndio lawama zinakuja. Lakini sisi sio tunategemea kabisa kama mwana mama yeye ndo anakuwa ni msimamizi wa nyumbani.
Mm.
Jioni nikirudi anipe ripoti, bana, mwanao leo hajaenda chuo, leo siku ya pili, siku ya pili. Kwa nini? Kadha kadha, unafuata yule nini mwanafunzi au mwanao, unaongea naye na unachukua jukumu la kwenda nao chuo ukapate maelezo kutoka kwa mwalimu.
Mm.
Sasa ni labda kule anatishiwa na kijana mwingine, ikawa ni sababu. Kwa kumlaumu moja kwa moja mama, tunakuwa hatujafanya usahihi. Kwa sababu malezi ni ya baba na mama.
Kwa sababu hata unapokuwa upo kazini, muda mwingine unakuta mama yupo kazini na baba naye upo kazini, lakini mnaporudi lazima muwakalishe watoto chini, ulienda shule, kalete madaftari yako. Sasa unakuta mtoto wa kike labda mwingine unakuta anabeba ujauzito au anakuwa ameshindikana, wa kiume anaingia kwenye vitu, anatumia vitu ambavyo havina maana, lakini pale shutumu wote unakuta baba anaanza kumwambia tatizo ni wewe mama, yani anamsingizia mama sasa hapo.
Na tatizo kama hilo likitokea kwa binti, msipoteze muda wa kulaumiana. Tendo lishapatikana, binti kapata ujauzito. Kwa hiyo hata mkitupiana mpira, aibu ni yenu wote. Mtoto kakutwa ameingia katika starehe ambazo wa kiume kaingia katika wizi. Hakuna haja mama kumlaumu baba. Mtoto wenu ni kukaa naye chini, kujitahidi jinsi gani mtoto sasa muweze, maana faida umeiona kutokana na matendo yao. Kwa hiyo basi ushapitia changamoto hizo, ni kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu, mnashikana pamoja, mnapita katika njia, kwa sababu wema na uovu umetoka kwa Mwenyezi Mungu, japo Mungu mwenyewe hajauridhia.
Mm.
Kwa kuteleza kwa mwanadamu ni jambo la kawaida.
Asante sana baba.
Na mimi nashukuru nawahusia wanaume wenzangu nao washirikiane na wake zao na wafuatilie watoto, kwa sababu sasa hivi ulimwengu umebadilika.
Mm. Mm.
Wewe unampa malezi mtoto nyumbani, sasa hivi kuna TV, kuna zile wanaita nini kefu zile.
Mm.
Huko watu wanajifunza mengi sana. Ukitaka kuona mfano mdogo tuweka pale nyumbani, mwanao mdogo tu mpe simu ya mkononi. Uone anapokwenda fasta katika zile game ambazo ni nzuri tu, hizi za nini midoli, nini nini zile katuni.
Mm. Katuni.
Anajua kushinda wewe. Umeona?
Ni kweli.
Wananunua mule mule, wanacheza game na wananunua nini? Wale utashangaa tumenunua hii. Kwa vitu ambavyo ni wazazi kupambana na kujitahidi kushikamana kati ya mke na baba, tusilaumiane. Maradhi haya sisi wanaume, kwa sisi Waislamu tumeambiwa za arjalu kawamuna la nisa, baba ndo msimamizi kwa nani? Kwa kina mama.
Mama naye anapata majukumu ya kusimamia watoto. Kwa baba ukinani, siku ya kiyama utaulizwa. Mke atakueleza bana, mimi nilikuwa ninakupikia, alea watoto wake, chai nini. Kwa hiyo na sisi wanaume vile vile tushikamane na wake zetu katika kuwalea kwa malezi mazuri watoto wetu. Asante sana.
Nashukuru sana.
Na mimi nashukuru sana. Karibuni sana.
Tuendelee na mimi naitwa Asnati, natokea Sheikh Katoto TV. Si mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Abdalla Kaisi.
Abdalla. Sawa. Abdalla, hivi kwa nini mtoto anapoharibika au wa kike wa kiume huwa anaambiwa mama, yaani anaambiwa mama ndio mwenye malezi mabaya?
Ya kwanza tuangalie nature yenyewe ya malezi inaanzia wapi.
Mm,
Nature ya malezi ipo kwa mama.
mm,
Mama ndo mtu ambaye anashinda nyumbani muda wote.
mm,
Baba muda wote anatoka, ni mchakalikaji, ashindi nyumbani.
mm,
Baba ni msimamizi wa mwisho.
mm, mm,
Ushaona? Kwa mama ni muda wote ni mlezi ambaye ana huruma la kwanza.
mm,
Pili, kwa anatengeneza sana urafiki na mtoto. Kwa ule urafiki kuna moja unaweza ukawa chanya, ule urafiki unaweza ukawa hasi.
mm. Basi.
Sasa tukiangalia kwenye urafiki hasi, huu ndo unaharibu kumlea mtoto kupita, yani kupita ni ile kumpenda mtoto kupita ile hali ile ya mapendo ambayo inatengenezea mtoto kumzoea mama sana na kukua huru naye, kwa mtoto anakuwa na uwezo wa kufanya jambo lolote na anapojisikia.
Mm,
Kwa hiyo ni nature, ni kwamba utaitafuta sababu, lakini ni kwamba ni nature yenyewe ya malezi kwa mama. Kwa hiyo lazima mtu wa kwanza kutomlaumu nani? Mama, kwa sababu yeye ndo basic yuko nyumbani, ndo mwangalizi mkuu. Kusema umlaumu baba, baba hayupo, lakini ni msimamizi mkuu pia, na tuna haki ya kuhoji. Je, wazazi tunahoji familia, tuna mikutano na familia yetu kama wazazi unavyoona?
mm.
Hakuna. Kwa hiyo tunakosa. Kwa wazazi tunatakiwa kwani tuwe wazazi, bidi yani mzazi, baba, mama na watoto. Tutenge hata wiki au mwezi mara moja unaongea na watoto kuhusu mazingira, tamaduni, yani kila kitu kuhusu maadili. Kwa hiyo mama, hata mimi nitaendelea kumtupia lawama nani? Mama, kwa sababu ndo basic na ndo yeye ndo kila yeye ndio key ya yule mtoto mwenyewe na yeye ndo mlezi mkubwa. Yes.
Sasa kuna familia ambazo mama anaenda kazini na baba anaenda kazini. Ehe, una maana unakuta hakuna mtu anayeshinda nyumba tena. Muda mwingine unakuta baba Jumamosi na Jumapili ana muda wa kupumzika, lakini mke wake hata Jumamosi na Jumapili pia hapumziki, anaenda kazini. Hapo pia utamlaumu mama.
Sawa, hatuwezi kumlaumu mama.
Mm.
Lakini kama nilivyokuambia kwamba nature ya malezi iko wapi? Ipo kwa mama.
Mababa mara nyingi sana mnakuwa mnajitoa. Baba lazima uwe rafiki kwa watoto wako. Kwanza ukirudi nyumbani lazima umuulize mtoto, lazima uwaite watoto wako, awe mmoja wawe wawili, leteni madaftari yenu, mmeandika? Ehe, unaangalia wameandika? Je, mmesaisha? Tumesaisha au hatujasaisha? Kwa nini hamjasaisha? Na akikuletea sababu ambazo hazieleweki, kama unaweza kumpigia hata mwalimu unampigia, unamuuliza. Ehe, ila mara nyingi mababa wao nyinyi mnajifanya nyinyi ni watafutaji wa pesa, lakini nyinyi mnatakiwa muwe karibu na watoto wenu, hasa watoto wa kike.
Sawa, mtangazaji, ni kweli ni key point.
Mm,
Kwa hiyo hapo cha kufanya, sisi wazazi pia wa kiume tuna jukumu hilo.
mm, mm,
Pia tupo sahihi kubebesha ile lawama.
mm.
Ila sasa mazingira yetu sisi yaani hayaruhusu sana sisi kuwa mlezi mkuu wa watoto nyumbani.
Kwa nini mazingira yaruhusu wewe uwe mlezi mkuu wa mtoto wako nyumbani au wa watoto wako nyumbani? Mazingira yapi?
Changamoto mbona ziko nyingi? La kwanza utafutaji wa riziki. Riziki yetu sisi imekuwa ngumu kuitafuta. Kwa baba muda mwingi anaona kama sasa nipo huku nisubiri watoto madrasa hapo aje, wala mara nihangaike na landa.
Mm.
Nimerudi nyumbani muda mbaya, nimechoka, nimelala. Nimeamka asubuhi sitowaza tena mimi mtoto. Nawaza watoto watakula nini. Kwa hiyo inakuja kuwa ni changamoto nyingine ambayo inasababisha kwamba hali yenyewe ya maisha na mfumo wa kimaisha jinsi ulivyokaa. Si unaelewa ndugu mtangazaji?
Mm. Nashukuru sana.
Nashukuru pia na kwa muda wako.
Naitwa Hussein Makata, mkazi wa Temeke.
Hoseni Makata.
Yeah.
Hoseni, kuna kitu nataka tusaidiane hapa.
Ndio.
Kwa nini mtoto anapoharibika kwenye familia lawama anapewa mama?
Anapoma kwa sababu yeye ndio mlezi wa familia kwa muda mwingi sana, tofauti na baba.
Wewe sio mlezi wa familia?
Kwa muda mwingi mama ndo anahusika sana.
Sasa muda mwingine unakuta wewe unaenda kazini na mama naye anaenda kazini, lakini mtoto akiharibika unamwambia mke wako, wewe ndo sababu ya mwanangu kuharibika.
Sasa hiyo iko kipengele kingine hivyo. Kama wote mnafanya kazi, na hili tatizo lingine hilo sasa. Kwa hiyo sababu ya kulaumiwa tena hakuna. Ina maana mtamwachia mfanye kazi. Ushanifahamu?
Kwa sababu kuna familia kweli mama yuko anaenda kazini na baba anaenda kazini.
Ni sawa, zipo nyingi. Sisi tunasema tunasaidiana. Lakini sababu ya mada hii manake hahitaji mtu ambaye anafanya kazi na huyu anafanya kazi. Mada hii inahitaji mtu ambaye yeye mama yuko nyumbani na baba anaenda kufanya kazi. Hapa mtoto akiharibika atalaumiwa nani? Atalaumiwa mama. Kama baba anaenda kazini na mama anaenda kazini, hapa hakuna lawama. Kwamba wanaishi tu.
Sasa hivi baba kama baba, na wewe unakuwa unapata muda wa kukaa chini kuangalia mazingira wanao kuwalea, unakuwaga na muda huu au ndo ukirudi tu wewe unaoga unakula unalala?
Sasa inategemea na shughuli. Kwa sababu shughuli zetu sio za kitaalamu. 90% shughuli kubwa sisi za nguvu. Ukirudi umechoka, 12 haupo, kurudi saa 4. Kwa hiyo sasa mara nyingi sana unamwachia mama ndo asimame kama mlezi wa familia. Kwa hiyo nguvu yako ni kutafuta riziki, yeye angalia watoto.
Sasa hujui kama hapo ndo mnapokosea, kwa sababu baba kama baba, hata kama ukuwa umechoka vipi, ukirudi lazima ujue kwanza. Kuna baba anarudi nyumbani ajui kama watoto wake wapo ndani wamelala au hawapo. Yeye akifika naekee chakula anakula analala. Huoni kama hicho kitu ambacho wazazi wa kiume mnakuwa mnakosea?
Sasa hiki kusema tunakosewa sifikirii kwa sababu kuna sehemu kumekosewa. Kuna sehemu kumekosewa. Sasa sehemu kukosewa, ili mimi nikuweke sawa lazima nitumie muda mwingi. Sasa tukikubaliana mimi na wewe bwana, mimi kuna sehemu tumekosea, mimi nitafanya kazi za nguvu tupate riziki, wewe lea watoto ili baadaye watoto wawalee wenzi wao katika utaratibu mzuri. Maana kwamba kama mama atasema vizuri, atamlea mwanawe, ataenda shule, ataenda wapi, atafanikiwa. Mimi na imani kwamba huyu atarudi muda mzuri mtu na mkeo, maana yake nyinyi atakuwa wakwe zenu. Ushafahamu? Sasa kama utakuwa sehemu imekosewa, alafu sisi wewe kwa hitaji na mimi nianze kuangalia hao watoto, itakuwa ngumu kwa sababu mimi sinapambana kupata riziki. Sasa leo watoto ili baadaye na wao wasije. Lakini sasa wewe ukiwa tofauti, hii hali itaendelea. Inawezekana mimi kwa hivyo wazazi wamekosea.
Kwa hiyo kiufupi unachomaanisha kwamba mama ndio mlezi wa watoto,
Ndio mlezi wa watoto.
akiharibika tutamlaumu yeye.
Sasa kulaumiwa yeye kama nilivyokuambia kwamba yani hiyo ni automatically kwamba yeye ndio mlezi wa familia. Ndio maana ukikosea kuoa umekosea. Wewe unajua.
Basi sawa, nashukuru sana.
Haina shida, nashukuru nawe pia.
Haya.